E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa MCD Sports Zone? Matumaini yangu usalama wa afya kabisa. Ni wakati mwingine tunakwenda kuangalia habari kubwa zilizojiri nchini Tanzania, na wakati huu nakuletea stori ya mwanadada Niffer ambaye alikamatwa, alikuwa mahabusu kwa kosa la kuhamasisha maandamano tangia Oktoba 27. E bwana, baada ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonekana Niffer haonekani, baadaye ikajulikana yuko kituo na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam walitoa taarifa kwamba Niffer yuko Oysterbay kituoni anashikiliwa na jeshi la polisi. Basi kukawa kuna sintofahamu nini kinaendelea kuhusiana na Niffer. Hatimaye hii leo Niffer amepelekwa mahakamani rasmi kusikiliza mashtaka yake ambayo yanamkabili ya kuhamasisha vurugu za maandamano kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la polisi. Tumeshuhudia hii leo mamake mzazi Niffer akimwombea msamaha mwanaye kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo mama yake amemwombea msamaha binti yake na kudai kwamba huyu ni binti ambaye anategemewa na familia. Kwa hiyo anamwomba Rais Samia Suluhu Hassan aweze kumsamehe binti huyo. Lakini yote kwa yote, licha ya msamaha wa mama huyo, bado Niffer amepelekwa mahakamani hii leo kwenda kusikiliza mashtaka yake yanayomkabili dhidi ya jeshi la polisi ambalo ndio lilimkamata na kudai kwamba anasababisha vurugu za maandamano nchini, yani anahamasisha maandamano, ndio maana wamemkamata. Lakini kubwa ni kwamba alichokifanya Niffer kilichomfanya apelekwe mahakamani ni kufanya challenge ya Samia ambayo alisema hakuna nywinywi wala nywinywi, ndiyo maana Niffer alikamatwa. So mpaka wakati huu endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone iendelee kupata update mbalimbali zinazomhusu mwanadada Niffer mpaka wakati huu, nini kimejiri na nini kinatokea baada ya kufikishwa mahakamani.